Okay, karibuni tena katika channel yangu ya Cooking with Tina. Nimerudi tena na video nyingine mpya, video nzuri sana ambapo mtaenda kujifunza vitu vingi. Kuanzia sasa tutakuwa tunafanya video mfululizo kila wiki. Usisahau kusubscribe, kuturn on notification ili uendelee kupata video zetu. Na leo tunapika butter chicken pamoja na naan. Hapa nina spices, hapa nina black pepper, garam masala, cumin powder, alafu coriander. Hii ni cayenne pepper. Cayenne pepper unaweza ukatumia chili powder, pilipili ya unga. Mimi nimetumia hii hapa, sio kali sana kama pilipili ya unga. Alafu hii hapa ni manjano ambayo ndio turmeric. Alafu hii hapa ni cumin. Kwa nimekata vipande vidogo vidogo, sio vidogo sana, size ya bite. Alafu hapa nina korosho mbichi, alafu hapa nina yogurt au mtindi, alafu nina ginger, nina garlic, hii hapa ni coriander ya majani nimekatakata, hii hapa ni chumvi, hapa nina hamira, nina unga wa ngano vikombe vitatu, alafu hapa nina bata. Najua wengi huwa mnaniuliza bata inafananaje. Bata ndio hii hapa, imetengenezwa na maziwa, ni laini, ni kama Blue Band lakini ni bata iliyotengenezwa kwa maziwa. Alafu nina cream, hii ni cream ya maziwa pia nimeinunua dukani, inakuwa kwenye box. Hapa nina vitunguu maji nimekatakata. Alafu hii hapa ni kitunguu saumu garlic, na yenyewe nimekatakata. Alafu hivi viungo ni the same viungo na hivi hapa vimefanana hivi, lakini hivi nimechanganya pamoja. Hivi niliweka tofauti ili niweze kukutofautishia. Alafu hapa nina ndimu moja, nitakamua juisi yake. Na haya ni mafuta ya kupikia. Nitakwenda kuanza kumarinate kuku wangu wakati tunaendelea na vitu vingine. Viungo vyote hivi nitakwenda kuvitia kwenye kuku. Nitakamua limau pia, ndimu au limau. Kama una limau sawa, kama utapenda kutumia ndimu sawa. Nitakwenda kuweka chumvi kidogo. Pia nitaweka tangawizi, kitunguu saumu chote ni kama kijiko kimoja. Nitaweka pia tangawizi nusu yake, alafu nitaweka na yogurt au mtindi kidogo. Okay, baada ya hapo nitakoroga vitu vyote. Haya, baada ya kuweka viungo vyangu vyote nitaweka na mafuta kidogo, mafuta ya kupikia, alafu nitakoroga vizuri. Okay, baada ya hapo nitaiweka pembeni. Wakati huo nitakuwa naandaa unga wetu kwa ajili ya kutengeneza naan. Okay, sasa hapa tunakwenda kuandaa unga wetu kwa ajili ya kukanda ili tuweze kutengeneza naan zetu. Nina hamira kijiko kimoja na nusu, chumvi kidogo, okay, na sukari vijiko viwili vya chakula, yogurt, tutaweka yogurt yetu au mtindi kidogo. Haya, mafuta kidogo pia. Okay, hapa natumia pia warm water. Utaweka maji kidogo kidogo kulingana na mahitaji yako jinsi unavyoendelea kukanda unga wako. Haya, sasa hapa unga wetu uko tayari, nitauacha pembeni kidogo. Wakati huo nitakuwa naendelea kupika kuku na unga utaendelea Rest kidogo, kwa sababu unga wa ngano ni nzuri ukisha ukanda uache kidogo rest, usianze kusukuma hapo hapo. Unga wako utakuwa hausukumiki, unaenda na kurudi, unaenda na kurudi. Lakini utakavyoacha unga wako ukaresti kidogo, utakuwa rahisi kusukuma. Okay, sasa tunakwenda kuanza kuandaa butter chicken. Kama mnavyoona hapa, nimeweka pani yangu jikoni. Ikipata moto nitaanza kwa ku brown chicken wangu mpaka watakapokuwa brown, then tutatengeneza sauce. Kwa hiyo usiondoke, endelea kufuatilia. Okay, kabla hujaweka kuku wako kwenye pan, hakikisha imekuwa ya moto vizuri. Lazima iwe imepata moto vizuri. Okay, nasambaza hivi kuhakikisha kwamba kuku wamegusa bati wote, kwa sababu ni muhimu sana wasikusanyike kuku wako ukiwa unapika. Uhitajiki kuchemsha hapa, unakaanga. Okay, utageuza kuku taratibu ili kuruhusu wakaukie vizuri, ili kuanza kupata ile brown color yao ambayo tunaitafuta. Kwa hapa bado, kwa hiyo utageuza kidogo na kuendelea kuacha mpaka mchuzi ukaukie kabisa. Waendelee kuiva mpaka mchuzi utakapokaukia na kuanza kubadilika rangi kuwa na golden brown color, then watakuwa tayari. Okay, sasa kama mnavyoona kuku ameshapata ile brown color nilikuwa nakwambieni, kama mnavyoona hapo. Okay, kwa hiyo nitatoa, nitaweka pembeni, nitaanza kuunga kuandaa hiyo sauce yenyewe sasa ya chicken. Okay, kama mnavyoona pani yangu tayari nimeshaweka jikoni kwa ajili ya kuendelea na mboga yetu ya chicken, butter chicken. Ndo kama hivyo hapo nimeshaweka mafuta kidogo jikoni. Onion, vitunguu vyetu tumechop. Okay, hapa nitaendelea na vitunguu vyangu kidogo mpaka nitakapopata ile flavor yake. Maana vitunguu unavyoendelea kuvikaanga ndo flavor na aroma yake inatoka, alafu ndo nitaendelea kuweka na viungo vingine. Garlic chopped. Na hapa ni kuelezeni kitu kimoja. Mimi nimetumia chopped garlic, unaweza ukatwanga, haina shida. Hapa nimetumia chopped kwa sababu hii sauce baadaye tutakwenda kuiblend. Kwa hiyo hizi garlic hazitakuwa nzima nzima hivi kama unavyoziona. Ikiiva nita blend. Kwa hiyo kama we unajua hauna blender na utapenda kupika hivi, hakikisha viungo vyako vyote umekwangua, vimekuwa soft. Hata vitunguu ukiweza kukata ndogo ndogo sana, fanya hivyo ili visibaki baadaye kwenye sauce. Hii sauce inatakiwa iwe smooth, iwe laini sana, isiwe na particles za aina yoyote wala vipande vyovyote. Kwa hiyo hapa hii ya kwangu nimefanya hivi, lakini nitakwenda kublend. Hiyo ni ginger, tangawizi hiyo nimeweka. Hivi ni vile viungo nilivyokuambia nimechanganya pamoja, ni kama vile nilivyotumia wakati naweka kwenye kuku. Kuna garam masala, kuna coriander powder, kuna cayenne pepper, kuna cumin, alafu nimechanganya pamoja. Kama hauna chili powder unaweza ukatumia hii cayenne pepper, yenyewe sio kali sana, au kama haupendi pilipili pia kuna black pepper kidogo. Naweka tomato paste yetu. Hii ni tomato puree, nimesaga tomato yangu.
Tomato nimesaga. Unaweza ukakatakata, unaweza ukakwangua pia kufanya nyepesi sana kama hauna blender. Ila kama una blender unaweza ukakatakata, haina shida. Okay, hapa nitakwenda kuweka korosho zetu. Ni korosho mbichi ambazo hazijakaangwa. Kwa hiyo kama hauna blender, basi utatwanga korosho zako kwenye kinu kidogo cha kutwangia viungo, utatumia ule unga wake. Au kama una blender, ukitaka utwange korosho kabla ya kuweka, utatumia unga wa korosho, lakini kama utapenda kuchemsha pamoja pia haina shida. Nitaacha ichemkie kidogo. Nitaweka chumvi kidogo. Kumbuka kwenye kuku pia tuliweka chumvi, kwa hiyo hatutaweka chumvi nyingi sana. Utaweka chumvi, utatesti mwenyewe, utaridhika na chumvi yako. Ni tayari, inakwenda kwenye blender, alafu tutarudi. Okay, kama mnavyoona nimesha blend sosi yetu ile, ndio tumepata hapo tayari. Na sasa tunakwenda kuweka chicken. Okay, chicken butter yetu, butter chicken yetu iko tayari. Naanza kwa kuweka cream. So guys, butter chicken yetu ipo tayari na nakwenda kuzimia jiko. Ni tayari kwa ajili ya kula na naan zetu ambazo tunakwenda kuandaa. Okay guys, tumerudi tena. Unga wetu wa naan tayari umeshaumuka vizuri kama mnavyoona. Na sasa nitakuwa na upunch kuondoa hewa yote kwenye unga wetu. Na usifanye unga wako uwe mgumu. Unaona kama hivi sasa hivi unashika baada ya kukanda saa zile. Kwa hiyo nitapaka tu mikono yangu unga kidogo ili niweze kutoa, na hapa chini nitakwenda kufanyia kazi na nyunyuza unga. Hakikisha unga wako ni mlaini, usifanye mgumu, hata mikate yako ya naan itatoka migumu sana. Kwa hiyo nakwenda kukata, inategemea na ukubwa wa naan unazotaka wewe. Ukitaka chapati yako iwe na ukubwa sana, basi madonge utayakata makubwa. Hizi chapati hazitakiwi kusukumwa nyembamba, hizi zinatakiwa zinakuwa nene. Hapa nimekata madonge yako 8, na sasa nakwenda kuanza kuyasukuma tayari kwa ajili ya kuchoma jikoni. Ukipenda kusukuma round ni sawa, ukipenda kusukuma shapeless zikawa hazina shape ni sawa. Hizi sio lazima kuzitengeneza zikawa za round, inategemea wewe mwenyewe unapendaje. Wengine wanaweza wakazivuta kwa mikono tu bila kusukuma kwa kutumia rolling pin, na yote ni sawa. Nishaweka pani yangu jikoni kwa ajili ya kuanza kuchoma chapati zetu za naan, na hapo tunaona tayari pani ishapata moto, tunakwenda kuziweka. Hizi chapati hazitumii mafuta, Utaichoma mpaka itakapokuwa tayari kugeuza. Kwa mazingira haya utatakiwa kuhakikisha una maintain moto wako usizidi. Kwa hiyo utachoma mpaka utakavyoona zinaumuka, utageuza. Moto wako uwe wa wastani ili zisiungue. Ona kama ilivyoumuka hivyo, kama kampira fulani hivi. Utapika tena upande wa pili mpaka upate rangi ya brown kama hivi, na kuhakikisha chapati zako zimeiva kwa ndani na hata kwa nje pia, bila kuziunguza. Hakikisha moto wako una control vizuri, moto wa medium size ya kati, usije ukaweka moto mkali sana, zitababuka na hazitaiva kwa ndani. Na chapati yako isipoumuka kama ya kwangu hivi, sio mbaya, sio lazima iwe kama kimpira, inaweza ikatoboka kama hii hapa imeshatoboka, haiwezi kuendelea kuumuka, ila itaiva kwa sababu hewa inakuwa inatoka nje kupitia sehemu palipotoboka, ambayo ni kawaida pia. Sio usije ukasikitika kwamba mimi chapati zangu nimepika hazijaumuka. Kuumuka kupo kwa wastani. Hii ni mikate, usije ukashangaa mbona imepauka sana. Hii tutakuja kuipaka baadaye bata kama nilivyokuambia, na itapata rangi nzuri tu na zitalainika vizuri. Haya, hii ndio bata yetu. Nataka kuiyeyusha kwa ajili ya kupaka kwenye chapati zetu ambazo ziko tayari. Na hii ndio korienda yetu, ni giligilani ndio korienda hiyo. Kwa hiyo tunakwenda kuchanganya humu. Unaweza ukaweka garlic ukipenda, so zinakuwa ni garlic butter naan. Lakini hapa mimi nimetumia korienda tu na butter. Kwa hiyo tutakwenda kuzipaka. Kama una brush utatumia brush, kama hauna brush utaweza ukatumia kijiko kama hivi ninavyofanya mimi. Unaona zinavyopendeza baada ya kuzipaka, hazijapauka kama zilivyokuwa mwanzoni. Pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu na kulike na kushare pia recipe hizi na wengine, jamaa na marafiki, na waweze kuandalia familia zao. Na usisahau ku turn on notification ili uwe wa kwanza kuendelea kupata video zetu kadri tutakavyokuwa tunaendelea kuzipost. Nashukuru sana kwa support yenu, mmekuwa mkiendelea kutazama video zangu. Na kama wewe ni mgeni pia nikushukuru kwa leo kwa kuamua kutazama video hii, na tumai utafaidika nayo. Na kama una swali, ushauri, pia tutumie kwenye comment, tutaendelea kujibu maswali kama tunavyoendelea siku zote. Na pia ushauri wenu pia tunafanyia kazi. Tunashukuru sana. Na hapa tumefika mwisho wa video yetu, na kama mnavyoona naan zetu ziko tayari, ni laini sana. Hiyo nawashukuruni sana kwa kuendelea kutusupport, kwa kuendelea kutazama video yetu. Bye.